Mimi nakupenda sana. Yaani mimi hakuna mwanamke yoyote nampenda zaidi yako. Yaani wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Hebu naomba unielewe. Nakuomba unielewe. Yaani kuna wanawake wengi sana katika huu mtaa, lakini mimi nakupenda wewe peke yako. Hivi unavyotamka mimi unipendi, roho inaniuma, naumia. Naumia sana. Hebu jaribu kunionea huruma basi.
Umemaliza? Labda nikwambie kitu. Mimi huwa nahitaji mwanaume ambaye ni mtanashati kama unavyoniona mwenyewe, kwa sababu nikikuangalia jinsi ulivyo hatuendani. Hata siku nikiwa na marafiki zangu na kutambulishaje? Eh? Angalia kwanza simu yako yenyewe umeweka rubber band. Sina imani hata kama mitandaoni huko. Maana mimi napenda nikiwa na marafiki zangu nionyeshe picha zako. Lakini kwa kweli hivyo vyote sidhani kama vipo. Kwa hiyo sikuhitaji.
Hivi unavyofikiria hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka, mimi sitaki kuwa navyo. Lakini mimi uwezo wangu ni mdogo. Usinihukumu kutokana na uwezo wangu. Hebu jali thamani ya penzi langu nilokuwa nalo. Naomba unipe nafasi, nakuomba.
Mimi siwezi kuwa nawe.
Dada, chai tayari.
Sawa. Ashura, hivi unamwonaje huyu jinsi alivyo? Anafaa kuwa shemeji yako?
Dada bwana, anaweza kuwa wewe mtu wako, basi mimi naweza kumuita shemeji.
Nadhani umemwelewa vizuri. Hivyo, kwa hisia zangu mimi sihitaji kuwa na mwanaume wa aina. One. Mfungulie geti.
Dada, nimekuona ukiwa unapasuka voko pale, lakini unajitahidi haswa kwenye upande wa kulia, unatoka machozi kama shakani. Ngoja nikupe ushauri mmoja rahisi sana, jua kuchomoza magharibi asubuhi kuliko wewe hivyo kuwa na madam. Ona leo asubuhi umekuja na nini? Safari njema.
Halo,
Halo. Wewe nani?
mbona una haraka sana ya kutaka kunifahamu?
Nani?
Utanifahamu tu.
Nimekuuliza wewe nani?
Chumvi? Chumvi nyingi?
Yeah. Ya, na ndugu yangu. Nimeamua kukuitikia ki Alikiba Alikiba. Maanake Alikiba kitu Alikiba utamsikia hiyo. Zile ni signature zake zile. Karibu.
Mwanangu mimi nimeokota simu.
Ah? Mwanangu umeamka na kismart. Na ndio maana umeokota smartphone. Unajua ukiokota smartphone basi hiyo siku wewe utakuwa umeamka kismart smart. Umeelewa vizuri? Leo una baraka zako wewe za Mungu.
Tuachane na wewe. Mwanangu bado ngoma ngumu. Yaani yule mwanamke kadri ninavyomuelekeza nini mimi nataka, bado hataki. Yaani hadi nimelia.
Ha? Umelia? Ah, wewe umelia mbele ya demu mwanangu? Hi? Haukuona aibu? Unalia mbele ya demu? Mwanangu mimi tangu nizaliwe sijai kulia mbele ya demu. Mimi na asili ya aibu. Mimi nikimwona demu siwezi kulia mwanangu. Lakini umeweza kulia? Eh bwana, kweli unampenda yule mwanamke. Unampenda sana sana sana. Hapa tujaribu kukuambia kitu kimoja. Ongeza upendo, ongeza upendo. Lakini unatakiwa kujua kwa nini hakutaki. Kwa sababu lazima mtu akikukataa kuwe na sababu. Ungemuuliza sababu yako ni nini? Labda mimi siendani na wewe mbaya, mimi na sura ngumu kama sokwe, au hii midevu inakutisha, au nywele zangu kutokuchana, au tatizo ni nini? Wewe ulipomuuliza hivyo labda alikujibu nini? Au hujamuuliza?
Inaniuma sana rafiki yangu. Kinachoonekana kipato. Mwenzangu anataka mwanaume mtanashati, mwenye uwezo wa kumhudumia na kujihudumia. Sasa mimi kwangu siwezi, lakini kiukweli nampenda sana. Na ukiangalia simu ninayotumia na yeye tofauti, lakini pengine labda uwezo wa kununua nguo mimi sina. Inawezekana hili ndo tatizo.
Labda niseme kitu kimoja, mimi naungana naye mkono.
Eh?
Naungana naye mkono. Unajua mimi nikwambia kitu bwana Butua, hata kama mimi ningekuwa mtoto wa kike nisingekubali kuwa na wewe. Kwa sababu wewe haujulikani, haujulikani kwamba wewe ni mtu wa shamba au mtu wa mjini. Jinsi unavyojiweka. Yaani unaonekana kama mtoka Rufiji jana. Kwa sababu ukiangalia hata hii singlet tangu 2006 mimi nakuona nao uko nayo tu. Tena huku unaisifia kila siku yangu kijana wewe hapo unaisifia, oh singlet mimi naipenda sababu haipauki. Kumbe uvivu wa kununua nguo nzuri. Wanawake wanataka wamuone mwanamume wao smart boy. Mtanashati anavaa vizuri kama unavyovaa mimi sharobaro, ndio maana mimi nabadilisha tu kama nguo. Huyu leo, kesho huyu. Si umeelewa vizuri? Labda niseme tu ndugu yangu nikupe ushauri wa bure kwenye hilo swala la kutokuwa na kipato. Ukivaa vizuri umaskini unajificha. Wanawake wengine wanakuwa wanakupenda wewe kwa sababu umevaa vizuri.
Sasa mimi hizo hela za kununua nguo napata wapi?
Wewe badilika tu, vaa vizuri, kuwa sharobaro, kuwa nyangema, watakupenda tu. Unaelewa vizuri sijui? Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana jana nilienda Kariakoo kununua nguo. Kuna nguo kama pea mbili hivi, kuna shati na suruali yake na kuna t-shirt na suruali yake. Kwa wema wangu, kwa sababu wewe baba yangu, najua ushakwama kwenye mapenzi. Umeelewa vizuri? Mimi nitakupa zile nguo bure, for free. Wazungu wasema for free. Nitakupa hizo nguo. Ushaelewa? Utakapozivaa hizo mimi nakwambia mwenyewe utakuta mwanamke anakuletea shobo yule. Tena na ushauri mkubwa, hiyo simu hiyo yokote, umeona hiyo? Hapo ishakuwa moja ya silaha. Hiyo simu hiyo usije ukauza, wala simu usije ukampa mtu yote. Baki nayo wewe mwenyewe. Ukiweka laini zako muda wote unajifotoa, wanasema gani? Karanga photo fa, karanga photo fa. Unafungua Facebook, Instagram, WhatsApp, vyote unakuwa navyo. Ushaelewa vizuri? Ukishafanya hivyo wanawake watakushobokea. Pengine hata unaweza ukaona mbaya, ukapata wanawake kwenye mitandao. Umeelewa vizuri? Mimi ndio tabia yangu. Nikifungua Instagram mademu wazuri wanakuja. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe hiyo simu baki nayo. Ushaelewa vizuri sio hapo? Na hizi nguo acha mimi nikupe sasa hivi ili uwe bring bring. Sawa? Uko tayari?
Sawa.
Pita geto.
Unajua Ashura, unajua nini? Kuna jambo moja unajua kwenye mahusiano watu wengi hawalijui. Kuna watu wanaamini kwamba sisi watu wenye ulemavu eti hatuwezi sisi kuwa na mpenzi. Na wala hata tukiwa na mpenzi hauwezi hata kumpa naniyo. Lakini haiko hivyo. Sisi watu wenye ulemavu unaweza mtu ukampa, lakini mwisho wa siku mtoto akatoka sio mlemavu. Ona vipofu. Kipofu leo hii anampa mtu hivi, lakini mtoto anatoka mzima kabisa. Sijui nyenyele huyu. Katoka. Lakini mwangalia hata madam alivyo. Madam kaka wa watu ule maskini wa Mungu anakuja hapa kila siku analia. Lakini madam anashindwa kumuelewa, lakini kaka watu mzuri.
Mzuri mvinje kaenda juu. Yule hata akiwa naye hatupati shida hapa katika kuswazi mara kuanua nguo. Ona juzi juzi hapa kuna pela limeiva hapa katikati mpaka limeozea juu ya mti. Watu wote sisi tumeshindwa kulipata, lakini tungekuwa na mbaba ule ungeliweza.
Oh, unanifurahisha sana.
Hamna bwana Shura. Shura bwana. Hapo kama una nani?
Nani?
Namuona kama nyenyele mwingine. Angalau hapo unaweza ukaeleweka. Hapo vipi? Au kidole cha kati.
Hivyo ndo mwanaume anavyotakiwa awe.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda nimejaribu kusikiliza kwa muda mchache tu. Haya yote nayafanya kwa ajili yako. Na imeniuma sana ulivyoniambia kwamba natumia simu yenye baba. Nimepata na simu.
Hongera. Kwa hiyo ile simu yako ya rubber band hautaitumia tena?
Kwa sasa sitaitumia.
Kwa maisha yako jinsi ninavyojua na kwa muda mchache tu ambao umetoka hapa, sina imani kama umepata vitu vyote, na sitaki kuamini sana kama hivyo vitu haujaazima. Na ili niamini hilo, naomba niachie simu yako kwa wiki moja tu, na nitakapohakikisha na imani nitakupa jibu zuri ambalo hata mwenyewe utalifahamu.
Hii simu ya kwangu, hamna shida.
Najua una mengi unataka kuongea na mimi, ila kwa bahati mbaya umenikuta ndio natoka. Baadaye nitakupigia ili tuongee.
Sawa. Ah, kweli.
Karudi kapendeza.
Yaani wewe mbea sana wewe.
Hamna bwana.
Mimi natoka mara moja.
Mimi nilikwambia, umeelewa vizuri? Mimi wanawake nawajua tena nawajua sana. Eh? Yaani hapo kilichokusaidia hizi kodi nilizokupiga hizi. Yaani hayo mavazi niliyokupa ukapendeza mwanamke mwenyewe tabasamu ukaliona. Vipi simu yako nayo iko wapi?
Si hapa.
Ah, ile kubwa kubwa bwana smartphone hii.
Ile nimemwachia.
Aha, sasa hii simu kubwa si anayo? Yeye simu hana yule.
Ndio kaniomba sasa, ulitaka nikatae pale ili nirudishe mambo nyuma.
Akakomba yote yote au atumie siku mbili hizi.
Wewe ulitaka mimi nifanyeje kati yake kaniomba simu? Itakuwa nimpe tu.
Ah, yaani kwamba wewe umemridhisha.
Eh.
Lakini ndio ujasiri. Huo ujasiri. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mwanamume ukionyesha ujasiri kwa mwanamke, mwanamke anakuwa laini kalegea. Ushaelewa vizuri? Hata kama siku atakwambia tembea mtupu, wewe mridhishe, tembea utupu ili aendelee kuamini kwamba unampenda.
Halo.
Mwanamke wako amenipigia simu.
Mwanamke?
Ndiyo, tena amenitukana.
Mwanamke gani tena?
Mimi hayo hayanihusu. Njoo chukua simu yako.
Mimi sina mwanamke yote.
Nimekwambia njoo.
Mimi nakuja.
Nipo JB.
Oya. Unajua huyu anaweza akapagawishwa na huyu mwanamke, kumbe anaweza akawa chizi. Wewe bwana mkubwa, unaweza ukawa taila. Mwanamke usimweke sana kipaumbele.
Kinachokushangaza ni nini? Shika simu yako.
Lakini tulia.
Shika simu yako. Hebu shika, shika. Uoga sikagi na uchafu wa aina hiyo mimi. Nimekupa mtihani kidogo tu, alafu umeshindwa kufaulu. Yaani umempa namba zangu mwanamke wako anipigie simu aanze kunitukana.
Mimi siwezi kumpa mtu namba yako. Na kwa nini mimi nifanye hivyo?
Wewe usinifanye mimi mtoto. Namba zangu unazijua wewe tu. Yeye namba zangu amehistoria wapi?
Mimi sijampa mtu namba, naomba unielewe. Naomba. Mimi hata huyo mtu aliyekupigia mimi hata simfahamu. Lakini ulivyonitumia namba, nikagundua kupitia namba huyo mtu mimi ndo ananisumbua. Naomba tukae tuelewane. Mimi najua wapi labda unahisi nimekosea, lakini mimi sina kosa lolote ninalolifanya. Hebu nipe sekunde kadhaa tukae tuongee.
Sikiliza nikwambie. Huyu ndo mwanaume ambaye mimi nampenda. Baby.
Yes.
Nakupenda.
Fuatilia maelekezo uliyopewa, usije ukapotea. Baby, time kama imepotea hivi, tuanze tukale bata.
Nakuomba kitu kimoja. Mimi nampenda sana. Na inawezekana wewe ndo unasababisha yote haya. Nakuomba.
Mimi nilijua tu kama muda huu ndo unarudi. Vipi kuhusu ombi langu? Nakupenda sana Butua. Unajua mimi ndo mwanamke bora kwako, kama wewe ulivyokuwa mwanaume bora kwangu. Nakupenda mimi.
Mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Hivyo unataka kuniambia hapa mtaani hakuna mwanaume mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi? Naomba uachane na mimi.
Naomba unipe nafasi angalau kidogo. Nipende Butua. Nitakupa kile unachokihitaji. Nakupenda mimi.
Achana na mimi. Hey.
Butua. Butua. Naomba unifungulie mlango. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Nakuomba mimi Zubeda. Najua unanisikia lakini hutaki kunifungulia. Kwa nini unanitesa? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Umefuata nini hapa?
Usishangae kuniona hapa. Wote upendo wangu kwako. Tambua mimi ndo mwanamke ambaye nakupenda. Jana usiku nimegonga sana dirishani kwako, lakini umekataa kunifungulia.
Sio kama hujasikia, najua umenisikia sana tu. Nakupenda sana Butua, naomba unielewe mpenzi wangu.
Hivyo kwa unashindwa kunielewa? Mimi ninaye mwanamke ambaye nampenda na namthamini. Naomba utoke. Toka.
Mimi bado nakupenda sana.
Toka. Wewe uelewi? Yaani mwanangu, kuna kitu hakiko sawa kichwani mwangu.
Nini tena?
Yaani kuna kitu hakiendi. Kwa hiyo ili kiende natakiwa mimi leo nifanye sana kazi.
Unajua tatizo lako wewe hautokei kijiweni mara kwa mara. Unaona, afu ukichanganya ukija kuangalia sasa hivi wateja pia wamekuwa changamoto kweli. Wewe mteja yule unaitwa?
Oya, hebu nenda pale kwa mzee Mabruki pale, gonga geti, kuna dem fulani hivi white white, mlete JB.
Sio zamu yangu.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Lakini mimi nina wazo. Tena pengine wazo langu likawa zuri sana. Ushaelewa? Kwa sababu wewe kuna mwanamke anakupenda. Tena anakupenda sana, anaumia katika moyo wake, anaonyesha real love, wazungu wanasema, anaonyesha mapenzi ya dhati kwako, lakini wewe hutaki kumpa nafasi. Umeelewa? Lakini yule kama ungempa nafasi angekupenda zaidi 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 kuliko wewe unayemng'ang'ania. Kwa sababu hata wewe unayemng'ang'ania mpaka anakurudishia simu yako. Na anang'ang'ania kabisa kwamba kuna mtu anampiga simu, sasa nyingine geresha geresha tu akupendi. Ushaelewa vizuri? Na kama unavyosema umekutana na mtu mwingine kakaa naye hapa anakukumbatia kumbatia anakupenda huyo. Huyu hakupendi, wewe bwana wake huyo. Ushaelewa vizuri? Baki na huyu hapa anayekupenda. Kwa sababu ukikaa na yule Makonde, misara midogo midogo utaipata. Vijana wengi sana si wa mtaani tunapenda sana kuwa malio, yani kuhudumiwa na wanawake. Sasa huyu anaonyesha anakupenda kwamba ana uwezo wa kukuhudumia wewe. Alafu ukiangalia anauza mama ntilie pale kati. Umeelewa? Anaweza kukwambia njoo ule ugali wa bure, ubwabwa wa bure. Kwa hiyo naona tu bana, bora ubaki na Makonde. Makonde mkubalie, mapenzi yenu yawe mazuri. Au unamkataa kwa sababu anaongea kimakonde, labda mshamba mshamba.
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa, nilikuwa nahitaji 100,000.
100,000?
Ndiyo, nina shida nayo.
Sawa, haina shida.
Unaweza kuipata kwa leo?
Naweza kuipata.
Sawa, nakutegemea.
Aya, sawa.
Okay.
Aya. Sasa sikia. Naomba uniuzie hii simu.
Unataka kuuza tena?
Hiyo simu ndo silaha. Silaha ya watoto wazuri. Wewe unaonekana unapenda sana mademu wazuri kuliko wabaya. Na ndio maana nakushauri jambo la mademu wabaya ubaki nao, wewe unazunguka zunguka. Unataka mademu wazuri. Kama unataka mademu wazuri, baki na hiyo simu. Na ndio maana mimi nimekupa nguo hizo nzuri upendeze, uonekane sharobalo, blaza men, muona bishololo, wenyewe zamani kwa sababu bishololo au nyangema, uonekane nyangema. Unaelewa vizuri? Ukiuza hiyo simu ushaua silaha yako moja wapo. Baki na simu yako, pendeza. Hii midevu ipruni, ipruni. Inawezekana midevu nayo ikazidi kuwatisha watu. Pruni ndevu vizuri.
Mimi nina shida ya 100,000.
Shida 100,000, shida gani wewe mpaka uuze simu?
Nisikilize basi kwanza. Huyu binti mimi kanipigia simu ana shida ya 100,000.
Binti gani huyo?
Huyu ambao sisi tunamzungumzia hapa.
Ah, bwana kwa moto wa ngoma bwana, wewe tena wewe king'ang'anizi. Yaani nazunguka hapa hapa, naongelea mada hii hapa hapa. Bado tena unataka kutoa 100,000 ukampe yeye. Una akili kweli ndugu yangu? Kwa kipato gani ulichokuwa nacho wewe? Kipato gani ulichokuwa nacho wewe? Butua. Pevuka akili. Changanua akili zako.
Kwa hiyo utaniuzia au nitafute mtu wa kuuza?
Kwa sababu hiyo mimi ndio kazi yangu ya udalali. Nimeishi hapa Maputo takribani miaka 11 kwa kazi ya udalali. Ndio maana nikabadilishwa jina nikaitwa Lama Mkumbange badala ya chumvi nyingi. Lakini niseme tu siwezi kukataa kwa sababu ndio kazi yangu inaonekana mjini. Wewe nipe kwa sababu inawezekana kuna marupurupu nitakuja kuyapata. Mwezi shilingi ngapi?
Shida yangu 100,000.
100,000. Labda mfano haijapatikana 100,000.
Na usiwepo mfano, wewe kauze.
Basi sawa. Haina shida. Leo umetoa.
Ah, dada. Mbona 1,000 sasa?
Mwenzio Mudi ananileta mimi kwa buku kila siku.
Sasa mimi dada mimi Mudi.
Yaani sio kwa sababu nimemsema Mudi, yani hiyo ndio bei. Sasa shika pesa yako. Kama hutaki niambie nichukue pesa yangu.
Hizo tunaleteana ni dharau bwana.
Shika bana.
Bwana, ndugu yangu nimefanikiwa kuiuza ile simu japokuwa kwa shida sana. Nimezurura mitaa yote, kila ninayemfuata ananiambia hana kitu. Unaelewa vizuri? Lakini bwana nimeuza kwa shilingi 80,000. 80,000. Hiyo lake haikufika bwana.
Haina shida ndugu yangu. Asante sana.
Na hapo nimefanya kwa sababu kukusaidia wewe ndugu yangu.
Mimi na wewe najua tunamalizana vipi.
Kwa upande wangu mimi usijali. Hata dalali kwa upande mwingine mtu anajitolea kwa sababu kuna madalali wengine wanataka kupangisha watu vyumba, lakini mwisho wa siku anaambia kwa sababu rafiki yake, wewe kaa tu chumba yako bure, hata 30,000, hata 20,000. Kwa hiyo nimejitolea ndugu yangu. Nashukuru. Lakini umefurahi.
Sawa.
Peleka hela baba. Jinga mimi. Sawa?
Sawa.
Nenda bwana.
Hivi mimi na kazi ngapi? Mbona maji mimi, getini mimi? Ipo siku madam unajua atakuja kupata kazi. Kupata kesi kabisa kubwa. Mara mara maji mimi.
Au haya ndo yale ya Bushman yale. Utakuta nimeingia huko afu kutoka mtihani. Sasa hapa. Ehe, hii sasa ndo kazi yako. Baba una change kodi tu. Mvinje.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante.
Ha? Mbona pesa hii? Mimi nilikwambia nahitaji shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 80,000. Ila nafosi sasa hivi inapatikana shilingi 20,000.
Nisikilize nikwambie. Mimi napenda sana mwanaume aliyokuwa serious. Tena nikimwambia kitu anatekeleza kwa wakati. Sasa mimi nimekwambia nahitaji laki, wewe unaniletea 80,000. Mimi ya kazi gani?
Kipato changu unakijua fi. Yaani kuipata tu hiyo hela nimefanya kazi kweli kweli. Mimi nakuomba wewe ichukue hiyo. Alafu mimi nyingine ninaitafuta.
Shika hela yako. Shika hela yako. Ukipata 20,000 utaniletea laki kamili. Kwa sababu hii mimi sina kazi. Siwezi kukaa na pesa kama hii mimi. Shika shika. Ukifanikiwa Hello. Ah, unaweza kunitumia 100,000 kwa muda huu? Kwa namba hizi hizi. Haya, asante. Ah.
Butua mpenzi wangu, nakupenda sana. Mbona hutaki kunielewa mwenzio?
Hivyo hapo unashindwa kunielewa. Kwa nini unashindwa kunielewa? Wewe si nilikwambia sikutaki? Sikuhitaji.
Hapana mpenzi, mimi naumia. Mbona hutaki kujua mimi uwepo wangu kwako? Mimi ndo mwanamke pekee ambaye nakupenda mpenzi wangu.
Mimi sikupendi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Butua bwana, usinifanyie hivi.
Wewe unanielewa?
Hivi chumba hapa yuko wapi?
Huyo ametoka asubuhi asubuhi leo.
Yule.
Huyo atakuwa kijiweni kwake.
Mbona hivi kila nikija siwakuti hapa?
Mimi sijui.
Hivi mbona wanisumbua sumbua sana kodi yangu? Niko nakuulizia wewe hapa. Bwana vipi?
Safi.
Mbona tunapishana pishana sana hapa?
Pilika pilika tu ila tupo.
Pilika pilika nini bwana? Mimi nataka hela yangu. Nahitaji kodi yangu. Wewe na mwenzako huyo hapa huyo. Mnanisumbua sana. Hivi kwa nini?
Mimi nilikuwa nakuomba unipe hata wiki mbili nitalikamilisha hili jambo.
Wiki mbili za nini? Una muda gani mpaka sasa hivi?
Nakuomba wewe, naomba unipe wiki mbili tu, mimi nakamilisha. Kuna mipango naipanga lakini inakamilika sasa hivi.
Sasa sikiliza. Mimi nakupa wiki moja. Nikirudi hapa nataka kodi yangu. Na kama utashindwa nahitaji chupa changu. Bibi, mimi naenda. Na huyo chumba cha kati hiki. Mwambie nikirudi nakuja wima. Sawa?
Da, mbona Mungu ananipa mtihani kiasi hiki? Napambana, natafuta kutafuta namna ya kumridhisha yule mwanamke, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. Nimeuza simu yangu, nikafikiri nitapata pesa ya kumridhisha yule binti, lakini bado hali inazidi kuwa ngumu. Narudi nyumbani huku, baba mwenye nyumba anataka kodi yake. Ina maana sasa hii pesa nimpe baba mwenye nyumba ama nimpe mpenzi wangu? Na nikisema nisimpe mpenzi wangu, ina maana si ndo atazidi kunichukia na hatonipenda tena? Hapana, hii pesa bora nikampe mpenzi wangu kuliko kumpa baba mwenye nyumba. Kwanza mimi msela, sina mtoto. Hata nikifukuzwa hapa nitalala kwa rafiki yangu yoyote. Lakini sasa pesa nilokuwa nayo haijatimia. Nimepata wazo. Hanifa, samahani nakuomba
Nakusikiliza.
kama una shilingi 20,000 naomba uniazime.
Sasa unavyofikiri 20,000 nitaitoa wapi? Wewe mwenyewe unaniona kutwa nashinda nyumbani hapa. Sina mume wala hawara. Hiyo 20,000 mimi nitaitolea wapi? Siuzi bagia wala maandazi. Mimi sina hela. Yaani sina hata cha kusaidia. Hela mimi sina. Alafu kumwomba hela mwanamke wewe uone aibu. Yaani mimi wa kukuomba wewe, sio wewe wa kuniomba mimi. Ha! Makubwa. Shoga yangu, samahani kwa kuchelewesha.
Usijali.
Ehe, wewe unaniambia nitapokea lini?
Bibi wewe, si tulikubaliana wewe utapokea mtu wa sita? Maana mtu wa nne amepokea Mama Mudi. Wewe niachie mimi, wala usijali kuhusu hiyo.
Sasa shoga yangu, si unajua tena ni pale hapa nilipo ninaziki barani, naitamani hata hiyo hela nipate hata leo. Ndio maana kukumbushia.
Niambie bibi wewe. Vipi huko utokako barafu wa moyo wangu nzima?
Unapenda sehemu usipopendeka. Yaani anavyoonekana hata kupendi wala kukuazia. Yaani unakaa muda wote unafanya kazi ya kumfikiria yeye. Alafu mwanaume wenyewe hana hei wala bi. Leo kanigongea. Ataka nimwazime 20,000. Haya mimi nitampa nini? Shoga yako kama unavyonijua, siuzi kitumbua wala bagia. Mimi nifikiri nitampa nini? Mimi nina hela ya kumpa yeye. Baada mimi nimfuate yeye, yani yeye ndo anakuja kunifuata mimi nimwazime hela. Mimi nitaitoa wapi? Alafu unakaa tu unamfikiria. Kwa mwanaume gani? Yeye mwenyewe hajiwezi. Yaani hapo mimi ushauri wangu nakushauri tu.
Yaani hata usimfikirie atakuja kukuumiza kichwa. Yule sio hata mwanaume. Alafu mwanaume mwenyewe anadaiwa hadi kodi ya nyumba. Leo wewe unataka kwenda kuishi pale, atakupa nini? Au unataka kujitafutia majanga? Mwili wote utakupukutika, utabaki moja. Haya, wacha niende zangu gengeni. Nikawaite mbele au bamia huko nikalikoroge nile. Naona maneno yako ananitia njaa. Muda wote unamfikiria mtu asiyokuwazia. Endelea kumng'ang'ania na mwanaume asiyokupenda. Utakuja kupata shida.
Habari. Samahani, najua unipende hata kwa kuniona, ila nimekuletea hela hii 20,000. Nakupa tu kama rafiki. Pokea Butua kama utojali. Na haya baadaye.
Lakini mimi siwezi kuwa na wewe. Tayari na mtu ninayempenda. Mimi nimefika hapa Paradise. Uko nyuma.
Butua! Njoo. Njoo. Mbona unaonekana una wasiwasi sana? Yaani ninavyokuangalia tu naona jinsi gani ulivyopigwa na butwaa. Ondoa hofu. Hawa wote unawaona kwenye mboni za macho yako, nafikiri unawafahamu fika. Labda nikwambie kitu kimoja. Umemwona huyo? Anaitwa Ichi Mkoa na ndio master plan wa mchezo mzima.
Acha kulia. Kama Devi ameamua kukutenda hivyo, muombe Mungu upate mwanaume mwingine aliyekuwa tofauti na Devi.
Unajua, mimi silii kwa sababu ya Devi, ila kuna kijana ambaye amesema ananipenda na mimi sina uhakika na hilo, lakini sitaki kuamini kwa sababu wanaume ndo wale wale. Atakuja kufanya mambo kama aliyofanya Devi, kwa sababu hata Devi alianza hivi hivi. Nawachukia sana wanaume, japokuwa moyo wangu unaniambia kuwa unampenda sana yule kijana, mpaka unaona nimekuita.
Nimeona utanisaidia kimawazo. Nahitaji ushauri wako.
Hapana. Sio kila mwanaume anafanana na Devi. Hizo ni tabia za mtu tu. Kuna wengine ni wastaarabu. Huyo kijana pengine anakupenda kweli kama unavyosema. Lakini nina wazo.
Wazo lipi?
Ili tuamini kama huyo kijana anakupenda kweli, lazima tutengeneze plani ya kujua anakupenda au na yeye ni wale wale. Kwa sababu umethibitisha kwa kinywa chako kwamba unampenda. Kwa hiyo usikaraishe nafsi yako.
Nani?
Yeah. Hiyo plani inahitajika tucheze mimi na wewe, lakini watahitajika watu wa kushirikisha ili tufahamu kama anakupenda kweli.
Umemwona huyu? Huyu hakupendi kama ulivyokuwa unafikiria. Nimepata salamu zako kuwa umefika nyumbani na ukaniulizia. Kwa hiyo nikaona bora nije ili nisikie kitu gani ambacho umeniitia.
Kweli dadangu, nimekuja kama mara mbili hivi sijakukuta. Kiukweli mimi na shida. Mamangu anaumwa. Na shida uniazime 150,000 ya pango. Nimeangalia, nimeona wewe ndio msaada wangu wa pekee. Ukiniazima hiyo pesa, nikidunduliza biashara zangu za matunda nitakulipa.
Pole. Ila kuhusu hiyo 150,000 haina shida. Mimi nina uwezo wa kukupatia hiyo 150,000. Lakini vile vile mwenyewe nilikuwa na shida yangu.
Jambo gani?
Unajua fika mateso gani niliyopitia kwenye mahusiano na unaelewa kila kitu. Sasa kuna kijana mmoja ambaye yeye anaonyesha kunipenda, ila mi bado sijamwamini kutokana na yale niliyopitia nyuma. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwako, uende pale, nitakuelekeza na ujifanye kwamba unampenda sana, sawa? Alafu mwisho wa siku atakapokukubalia ndipo nitakapojua kuwa hana mapenzi na mimi. Lakini kama hatakukubalia, basi nitaamini kwamba yeye ndio mwanaume bora kwangu.
Hivi nitaweza kweli?
Mimi naamini utaweza.
Sawa, nitajaribu.
Tukija pale kwa Lanfa, ulikuwa unamuona kama ni mpangaji mwenzio, lakini wala. Lanfa rafiki yangu, kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie kama utaweza.
Jambo gani?
Najua japokuwa kiupande wako sidhani kama itakuwa rahisi kutokana na maisha ambayo umeyazoea. Kuna sehemu nataka nikupeleke, nikakupangie na ikiwezekana uishi hapo kwa muda mchache. Kuna mchezo nahitaji tuucheze.
Mchezo tena? Mchezo gani?
Mimi najua unafahamu fika jinsi gani nilivyoumizwa kimapenzi na David kipindi tuko chuo. Na niliapa kabisa kwamba sitajiingiza tena kwenye mahusiano. Lakini kuna mtu anajifanya kwamba ananipenda. Na mimi kibinadamu kweli nahisi na mimi nina hisia na yeye. Lakini nahitaji kwanza nimpime. Nikupeleke hapo ukaishi. Utakapokuwa unaishi inabidi uishi maisha kama wanaoishi wao ya Kiswahili. Ili mradi nijue kama ana mwanamke mwingine au vipi. Maana inawezekana akawa anamuingiza hata usiku.
Yaani tuseme hiyo nyumba yani ya wapangaji.
Ehe. Na nimejaribu kufanya uchunguzi kwamba kuna chumba kimoja pale hakina mtu. Ndio nahitaji nikupeleke wewe.
Yaani unavyofikiri mimi nitaweza kweli?
Mimi naamini utaweza rafiki yangu. Naomba nisaidie.
Basi sawa.
Na ndiye uliokuwa unaongea naye kwenye simu kila muda akikwambia kuwa na
Hanifa.
Nikija pale, yule ni rafiki yako. Tena rafiki yako wa karibu. Lakini naye pia yupo kwenye plani hii.
Yaani kiufupi mimi nishakuelewa vizuri sana unachokitaka. Kikubwa unachokitaka wewe ni mapenzi ya dhati. Wenyewe wazungu wanasema real love, si ndio? Basi hapa ondoa shaka. Na katika hili jambo mimi nalifanya kama unavyonielekeza. Lakini angalizo, kwa hiyo kiasi tulichokubaliana, basi nitakapomaliza kazi yako tu unipe kwa kiasi. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu mimi yule sio kama eti rafiki yangu tu peke yake. Mimi ninachokiangalia kwamba wewe unahitaji nini. Na kuna riziki hapa imeingia pembeni hapa. Imeingia riziki. Lazima hii riziki mimi niitunze kwa sababu mimi naishi Mission Town. Nategemea Mission Town ujanja ujanja kuishi hapa mjini niweze kula. Kwa hiyo ujanja huu pia unataka nisaidia mimi kupata kula. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, hatojua chochote, hatojua kama mimi na wewe tumepanga hivi na zile haipungui. Mimi nitamshawishi sana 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 amfuate huyu mwanamke. Yaani ninajifunza kwamba mwanamke huyu bwana nakupenda sana, baki na mwanamke huyu ili tu nizidi kumchanganya, afu niangalie je, ana mapenzi ya dhati kwako au atakuwa na yule kwa sababu anampa shilingi 10,000 na 15,000. Kwa hiyo mchezo mzuri sana huu. Huu mchezo unahitaji hasira. Ondoa shaka kwa upande huo.
Mimi nashukuru sana kwa sababu nilitegemea ile jambo litakuwa gumu upande wako, na ukiangalia yule ni rafiki yako.
Ndio, hata kama rafiki yangu, lakini haliwezi kuwa gumu kwa sababu mimi naangalia na focus hela na focus ubinadamu. Wewe umenifuata kibinadamu. Unavyoonekana moja kwa moja unataka mapenzi ya dhati, unifuata kibinadamu. Lazima nizingatie ubinadamu wako na upande mwingine wa pili nizingatie hela unataka kunipa. Hapo mimi naangalia sana hela kuliko binadamu. Lakini ubinadamu upande wako lazima uwepo na hela iwepo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ile ondoa shaka shoga yangu.
Okay, hilo halina shida. Kwa sababu leo hii umenisaidia mimi, hata siku ukiwa na shida hata mwenyewe pia nitakusaidia.
Sio si vijana wala siku nyingine za na shida shilingi 5,000 10,000, nikakwambia dada nisaidie shilingi 10,000 ukanisaidia. Baridi. Niambie bwana shirikani wa Bongo. Bwana kubembeleza unaweza. King'ang'anizi. Yaani kama kwenye maji ruba. Lakini kitandani kunguni. Mimi bwana urafiki kidogo niliushindwa bwana kwenye hela kwa sababu itangaza hela uibie. Katangaza hela bibie huyo.
Nikimaliza na kule, yule ni kijana wangu. Hata ile simu uliyoiokota ilitegwa ili wewe uje uiokote.
Madam, lile swala nimelifanikisha. Nimechukua ile simu nikaenda nikaitega pale na nikahakikisha ameiokota yeye mwenyewe.
Okay, kazi nzuri. Kamata hiyo kwanza mpaka atakapokuletea simu ununue, nitakumalizia kilichobaki.
Ah, sawa, haina shida. Haina.
Kwa siku ndo aliyenunua. Lakini kupitia hayo yote nimeelewa dhahiri shahiri jinsi gani ulivyokuwa unanipenda. Lakini mitihani yote ambayo nilikupatia haukuweza kuferi hata mmoja. Butua, ombi lako leo nimelikubali. Nakupenda pia.
Hakika nyinyi ni waigizaji.